Mwanamke pahali popote ulipo na kutakia siku njema ya wanawake kote ulimwenguni. Karibu sana kwenye taarifa za yanayojiri. Mimi ni Agnes Gakunga. Tunaanza moja kwa moja ambapo hukumu ya Joseph Jowie Irungu ambayo ilikuwa inatarajiwa kutolewa asubuhi ya leo imeahirishwa hadi Machi 13. Uamuzi huo umetolewa na Jaji Grace Nzioka mnamo mwezi jana. Mahakama ilithibitisha kwamba Jowie alimuua mfanyi biashara Monica Kimani nyumbani kwake katika eneo la Kilimani kwa mujibu wa ushahidi uliotolewa mahakamani. Ode Francis alikuwa katika mahakama ya Milimani akifuatilia shughuli katika mahakama hiyo, na sasa tunaungana naye moja kwa moja. Iwapo Ode unanipata, tupe kina zaidi ya yale ambayo yalijiri mahakamani asubuhi ya leo.
Naam, Agnes Gakunga, niseme kwanza hongera kwa wanawake duniani, ila niko katika majengo ya Milimani ambapo leo hii Jowie Joseph Irungu ameweza kuletwa mbele ya mahakama, mbele ya Jaji Grace Nzioka, ila imeweza kuahirishwa hadi mwezi ujao tarehe 13, na kumekuwa na tetesi mbili tatu kotini ili kuhusiana na zile stakabadhi ambazo zilikuwa ziweze kupeanwa ili jaji aweze kuzingatia wakati wake wa kutoa hukumu yake, ila ikawa hazijafika. Niko na wakili wake Jowie ambaye aweze kutudadavulia tu kwa wingi ili tuweze kuelewa kipi haswa kiliweza kufanyika.
Bismillah. Kwa hakika si leo tulikuja mbele ya hakimu Justice Grace Nzioka, alitakana afanye sentencing ama atoe hukumu ya adhabu ambayo anaiona katika hiyo katika kosa hilo, lakini kwa sababu kiongozi wa mashtaka walitupa tetezi zao jana tu usiku hata saa 7, na pia ripoti ya probation pre-sentencing report pia nayo tulipata mchana jana. Hatukupata nafasi ya kutosha ya kujibu, kwanza kusoma na kuelewa na kujibu, na pia familia ama wakili wa familia ya aliye mwenda zake pia walitupa nayo tetezi zao leo asubuhi. Kwa hivyo hatujapata wakati wa kujibu. Kwa hivyo tumepewa nafasi kwamba tujibu mpaka Jumatatu jioni tuwe tumejibu, alafu koti itakuja tarehe 13 wiki ijayo, si mwezi ujao, lakini wiki ijayo tarehe 13 saa 5 kamili itatoa hukumu yake katika hili swala. Kwa hivyo hakutakuwa na kuchelewesha tena, sababu tusipotia tetezi zetu, mitigation yetu by close of business on Monday, koti itaendelea kutoa hukumu yake, lakini tunatarajia kwamba tutafile submission yetu on by Monday biidhnillahi taala.
Profesa, hili ni jambo la kawaida kuweza kupeana stakabadhi ama kutopeana stakabadhi wakati ama siku ile ambayo hukumu ilikuwa itolewe?
Kwa upande wa DPP na pia kwa upande wa wakili wa mwenda zake, naam, ni kweli kwa sababu ripoti ya probation officer ndio walitakana waitumie kuandika status zao. Wao pia wamepata hiyo ripoti jana jioni. Kwa hivyo ni kawaida, ni mantiki kwamba watachelewa kupeana. Kwa hivyo mimi sihisi kwamba kuna nia mbaya ama kuna mpango mwingine kuchelewesha kesi. Sidhani kama ni hivyo, hakuna mtu anatarajia hivyo na halitarudia kwa sababu Wednesday 13th next week inshallah koti itatoa hukumu yake.
Naam, tumeona hakimu akikupa nafasi kuweza kuongea na Jowie, kuweza kusemezana mawili matatu. Ni lipi ambalo alikuwa anakuambia labda Angelipenda upendekeze mbele ya jaji?
Ni kwa sababu yale maswali ambayo yalikuwa yanaipuka ndani ya koti, kama vile sisi tunataka tupewe muda gani, tunataka tusome, tunataka tuendelee kwa oral submissions ama tunataka written submissions, ilibidi tuchukue maagizo yake. Kwa hivyo tulikuwa tukiwasiliana na yeye from time to time ndiye atueleze ni nini ndiye anataka tumfanyie, kwa sababu wakili ni anawakilisha mteja wake. Kwa hivyo kesi ni yake, kwa hivyo inafuata maagizo yake. Kwa hivyo ilibidi tuchukue maagizo yake tufanye vile anavyotaka, na hivyo ndivyo tumefanya kotini.
Kwa hivyo ina maana tarehe 13 tutakuwa tayari, wewe kama wakili ama upande wa Jowie?
Tutakuwa tayari kwa sababu sisi hata kutoka sasa hivi inshallah tunatengeneza submission zetu, na by Monday close of business tutakuwa tayari tumefaili inshallah. Hatutachelewesha inshallah.
Naam, Gakunga, hali ni kama umevyosikivyo, na Profesa Hassan ndiye mwakilishi wake Jowie ama Joseph Irungu ambaye amepewa muda mpaka tarehe 13 kuweza kuwasilisha stakabadhi ambazo zitaweza kuzingatiwa wakati hakimu Grace Nzioka atakuwa anatoa hukumu yake kwake Jowie kulingana na ile hatia ambayo iliweza kusomwa mbele yake ya mauaji. Kwako Gakunga.
Shukran.
Asante sana mwenzangu.